Mungu tusamehe kwa ajili ya Marekani.
Kufuatia moto mkubwa ambao unazidi kuiangamiza nchi ya Marekani kwenye jimbo la Los Angeles, ambapo limeweza kuathiriwa kwa ukubwa kabisa pamoja na jimbo la California na kusababisha vifo vya watu 24 hadi hivi sasa. Sasa kwa hapa Tanzania watu mbalimbali wameendelea kuunga mkono hatua za kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuisaidia nchi ya Marekani ili kuweza kuepukana na janga hili la moto ambalo limeweza kusababishwa na upepo mkali ambao unazidi kusambaa na ukitarajiwa kuendelea katika saa 24 zijazo. Sasa moja kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania ambaye ni Beatrice Mhone ameonyesha kuumizwa sana na hali ambayo inaendelea pale nchini Marekani baada ya kuweza kujirekodi video akiwa anatoa ushauri kwamba watu waweze kuiombea nchi ya Marekani kwa hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Beatrice Mhone anaonekana katika majonzi makubwa sana huku akiweza kuangusha machozi katika video yake ambayo inaonekana na kuweza kuongea kwa uchungu mkubwa sana. Sasa video yake hii imeweza kuamsha hisia za watu wengi sana, kwani hadi kufikia hivi sasa Beatrice Mhone anaonyesha uchungu wa hali ya juu, huku watu wengi wakioji labda na ndugu zake ambao wako nchini Marekani au la. Hapa ni kuachie video ya Beatrice Mhone uweze kumtazama akiwa anaumia kwa uchungu kabisa kuhusiana na moto ambao unaendelea nchini Marekani, ambapo umesababisha hasara ya zaidi ya dola bilioni 135 za Kimarekani.
Mungu tusamehe kwa ajili ya Marekani. Mungu tunaomba toba. Ni kweli dunia yote kabisa tu wenye dhambi, ni wanadamu, tumekutenda dhambi. Mungu turehemu. Ninachosema ni nini? Vita huwa inapangwa, lakini kinachoendelea Marekani ni nature. Ni Mungu mwenyewe ameamua kuachilia huo upepo mkali na huo moto usizimike. Imewagharimu matani na matani ya kuzima huo moto. Huwezi ukasema mimi siwaombei. Huwezi ukasema wache waadhibiwe huko ndo wametuletea ushoga, sio wametuletea nini. Kama mwanadamu, sikiza nikwambie, hii dunia Mungu anaweza akaamua kuangamiza popote saa yote, kwa sababu kila mahali kuna uasi uliozidi. Sio kwamba sisi huku kwetu Afrika ndo kuzuri sana kuliko Ulaya. Tuache utani, huku kwetu kumeharibika pia. Kwa hiyo tuache kusema kwamba
Baada ya kuweza kumtazama Beatrice Mhone akiongea kwa hisia kabisa kwamba watu sasa hivi waungane kuweza kuiombea nchi ya Marekani kwa hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, kwa sababu hatua ambayo imeweza kufikia ni hatua mbaya zaidi ya kushtua, kwani kuna watabiri mbalimbali ambao wameweza kutabiri kwa kusema kwamba moto huu umesababishwa labda na matakwa ya Mwenyezi Mungu, lakini wengine wakisema kwamba ni makosa tu ya kibinadamu ambayo yameweza kufanyika. Kuna video kadhaa na picha zimekuwa zikisambaa zikionyesha maeneo mengi sana yakiathiriwa, magari ya kutosha, lakini vile vile watu kuweza kukimbia makazi yao kwa sababu ya moshi mkubwa ambao unasambazwa na upepo, kiasi kwamba hadi mabadiliko ya tabia ya nchi ya majimbo hayo California na Los Angeles yanazidi kubadilika kwa sababu ya hali halisi ya moto mkubwa ambao umezuka kwa takribani sasa siku 5. Sasa hatua mbalimbali za kuweza kuuzima moto huo zinazidi kuendelea nchini Marekani, ambapo jeshi la Marekani kushirikiana na vikosi vya kuweza kuzuia majanga asasa zimamoto zimeendelea kutumia ndege za angani kwa ajili ya kuweza kuzuia moto huo usiweze kusambaa zaidi na kufika maeneo mengi zaidi, kwa sababu Marekani ni taifa kubwa ambalo lina watu wengi sana na makazi ya watu ni ya kutosha. Kwa hiyo moto unavyozidi kuendelea huenda ukaathiri zaidi maeneo mengi ambayo huenda baadaye Marekani ikaingia kwenye hatua mbaya zaidi. Lakini vile vile nchi mbalimbali washirika wa Marekani, Umoja wa Ulaya, NATO zimeweza kujumuika kwa pamoja kwa kuweza kutoa taarifa ya Marekani kuweza kusaidiwa katika hatua nyingine kwa namna moja ama nyingine. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliweza kutoa taarifa kwamba ataisaidia Marekani vifaa vya zimamoto kwa ajili ya kuweza kwenda kuzima moto huo. Tunafahamu kwamba Ukraine na Marekani ni watu ambao wamekuwa na ushirika mzuri tangu muda mrefu, na Ukraine amekuwa akisaidiwa na Marekani kwenye vita dhidi ya Urusi kwa kupatiwa silaha lakini na vifaa mbalimbali vingine ambavyo Marekani amekuwa akimpatia Ukraine. Ni kama vile Ukraine ameamua kuonyesha uungwana wake kwa nchi ya Marekani, kwa sababu ametangaza rais wa nchi hiyo kuisaidia Marekani vitu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusaidia kuzima moto huu ambao kwa sasa umeweza kusababisha Hasara zaidi ya dola za Kimarekani 135. Na bado rais ambaye anatarajiwa kuondoka madarakani hivi karibuni, Joe Biden, anaendelea kuhimiza zaidi vikosi vya ulinzi na usalama vya nchi hiyo kuweza kuokoa maisha ya watu kwanza kabla ya mali zingine hazijaweza kuokolewa, kwa sababu sasa hivi watu ambao waliweza kuyakimbia makazi yao wakiitwa kama wakimbizi wameanza kusaidiwa kupewa vyakula mbalimbali, lakini vile vile misaada mingine ya maji na misaada mingine ya nguo na mambo mengine, kwa sababu wameacha vitu vingi sana huko ambako waliweza kukimbia. Hali hii ambayo imeweza kutokea ya nchini Marekani ambayo inazidi kuzua taharuki kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vile vile vyombo vya habari duniani vinazidi kuripoti hatua za Marekani kuweza kuzima moto huo, huku ikisemekana kwamba inatumia nguvu kubwa ya kijeshi kiasi cha kwamba bado wanashindwa kuweza kumudu hali ya kuweza kuzuia moto huo ambao unazidi kusambaa maeneo kote ya jimbo la California pamoja na Los Angeles. Lakini vile vile ripoti ziliweza kuripoti kwamba siku mbili zilizopita majumba makubwa ya wasanii mbalimbali na mastaa nchini Marekani yameweza kuteketea kwa moto katika hatua ambazo ziliweza kuchukuliwa na mamlaka za usalama za nchini humo kwa ajili ya kuweza kuzuia hatua za moto huo. Hali ya usalama ya nchini Marekani bado imekuwa ni tata kidogo katika majimbo hayo, kwa sababu inahofiwa zaidi moto huo kuweza kusambaa katika maeneo kadha wa kadha kufuatia utabiri wa hali ya hewa ambao umeweza kutoka kwa saa 24 zijazo kwamba moto huo unakadiriwa utaweza kusambaa kwa kasi zaidi. Lakini mataifa ambayo yako karibu na Marekani yameshatoa statement kwa ajili ya kuweza kuiombea nchi ya Marekani. Lakini kwa hapa Tanzania mastaa mbalimbali, watu mbalimbali ambao wana ndugu huko nchini Marekani wanaendelea kutoa taarifa juu ya hiki ambacho kinaendelea, labda huenda kuna ndugu zao wako katika nchi hiyo ya Marekani, na taifa hilo limegubikwa na mchanganyiko au muunganiko wa watu wengi kote duniani, huku ikikadiriwa kwamba Afrika pia ikiwa na zaidi ya 30% ya watu ambao wanaishi nchini Marekani. Sasa mtazamaji, kwa taarifa zijazo za moto ambao unaendelea kushika kasi pale nchini Marekani, usisahau kusubscribe channel yetu ya ZTV hapa hapa. Salia nasi kila siku ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu endapo utasubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na asante kwa kuchagua ZTV.
Hii dunia Mungu anaweza akaamua kuangamiza popote saa yote, kwa sababu kila mahali kuna uasi uliozidi. Sio kwamba sisi huku kwetu Afrika ndo kuzuri sana kuliko Ulaya. Tuache utani, huku kwetu kumeharibika pia. Kwa hiyo tuache kusema kwamba